Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehari Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele siku hii ya leo, siku ya Jumatano. Tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bei za mafuta sasa nafuu, ni baada ya serikali kupunguza tozo 4 za shushwa kwa agizo la Rais Samia. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika 2982 watakiwa kurekebisha maombi HESLB. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Dr. Kijaji ataka wizara iongeze mchango pato la taifa. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yapewa bilioni 196 kuimarisha elimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini majangili 11 wanaswa na bunduki 11, magobore 31. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe limeandika pia jela miaka 30 kwa kulawiti mlemavu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, tutazitatua changamoto za walimu, agiza wizara zatu kufanya vikao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kuna kazi ya kufanywa katika usawa wa kijinsia Abeda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Zanzibar Leo limeandika fedha, tamasha la vyakula vya baharini kuelekezwa kwenye elimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Rais Samia aagiza tozo za mafuta kupunguzwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Sudan yakaribia kuishiwa bidhaa adimu dawa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti la Zanzibar Leo. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, tutazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia abeba zigo la mafuta, afuta tozo 4 za mafuta, wadau wasema zitapunguza makali ya gharama za maisha. Makamba asema hatua zaidi kufuata wafanyabiashara nchini, wapongeza wakitoa maombi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi pia limeandika CCM yatoa msimamo kwa kauli ya Membe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Dr. Mwinyi azungumzia kasi utatuzi wa kero za muungano. Habari katika ukurasa wa 4. Jinsi kashfa za ufisadi zilivyowatesa vigogo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika jamii mapya yaibuka sakata la mauaji wilayani Moshi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika dozi mpya ya chanjo ya Uviko 19 kutoa Ijumaa msaada. Serikali imepokea shilingi bilioni 195.95 kutoka Sweden kwenda kuboresha mazingira ya elimu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia agiza kushushwa kwa tozo za petroli, lengo ni kupunguza bei na kuwapa unafuu wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. CCM Frelimo kuimarisha amani Msumbiji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini Uhuru pia limeandika Dr. Mpango awakubali wanawake CCM. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika bilioni 2.469 kutumika kuboresha vituo 42 mizani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika ajali ya gari baharini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru pia limeandika jaji mkuu ataka mabadiliko nafsi badala ya kudai katiba mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako iliweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Tutazame sasa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii Nipashe kama yalivyo magazeti mengine lenyewe limeandika nafuu bei ya petroli dizeli, Rais Samia aagiza tozo zishushwe kwa manufaa ya umma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Marekani yatoa fursa visa uhamiaji kwa Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Sweden yamwaga bilioni 195 elimu. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe pia limeandika mwalimu wa madrasa mbaloni kwa tuhuma za kudhalilisha watoto. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika mawaziri waanza kazi utatuzi migogoro ya ardhi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika serikali kujenga mtandao rada 7. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 pia wa gazeti la Nipashe umeandika hukumu ya Aveva Kaburu Kisutu leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe michezo likiandika Tambwe ya tamba kuwasha moto akianza na mabao 4. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awatua mzigo wa Tanzania, aagiza kupunguza tozo za taasisi za serikali kwenye nishati ya mafuta zenye thamani ya bilioni 102 kwa mwaka, aeleza marekebisho ya haraka sheria zitakazoweza kusaidia kukabiliana na ongezeko la bei ya mafuta. Lengo ni kuwapa wananchi unafuu wa bei kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo katika soko la dunia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari likiandika taasisi zitakazoguswa na masuala haya ya punguzo la bei za mafuta ni EWURA, TRA, TBS, WMA, TASAC pamoja na LGA. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa avutiwa na kasi ya MSD kusambaza dawa, ahidi kuboresha baadhi ya maeneo yenye changamoto ili kuleta ufanisi. Habari katika ukurasa wa 6. Tanzania kupokea shehena nyingine ya chanjo ya korona. Habari katika ukurasa wa 4. Badea yaahidi fursa zaidi kuleta maendeleo nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Ukipata nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari utasoma kwa uzuri zaidi. Sweden yatoa bilioni 196 kusaidia elimu ya msingi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mbele wa leo tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Na sasa ni fursa ya kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika mambo yameanza upya, hatuachi mtu Botswana, Gomez ana mchongo, mastaa wapewa kazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mzuka mpya, ishu ya Nabi iko hivi, kigogo atie mkono. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Ligi kuu bara ni KMC vs Yanga tarehe 19 mwezi wa 10, Majimaji Songea. Gazeti la Mwanaspoti limeandika huyo Kibu Noma Stars, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kufuzu kombe la dunia Tanzania vs Benin ni kesho Alhamis saa 4 kamili usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa. Arteta apata mrithi wa kumrithi Lacazette, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame Champion Jumatano lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita ya ubingwa mastaa Yanga wawekewa milioni 400. Nabi apandisha mzuka asema tutashinda mechi zote, azigomea kambi za Arusha Zanzibar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika huku akiwawinda wa Botswana Sako awekwa chini ya uangalizi Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Du kumbe Mkude ajiondoa Taifa Stars. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika kisa Ronaldo Ferguson amwakia Sosha wa Ghana wawafuata Fiston Mayele Bangala Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Gomez avunja mapumziko Simba sasa kazi kazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo Zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo ya tarehe 6 ya mwezi wa 10. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.